Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha na kutuneemesha kuwa ni miongoni mwa Waislamu, tena Waislamu ambao natabi'u nahja salafi, tunafuata mwenendo wa wema waliotangulia. Almuradu bihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam was-sahaba wa man tabi'ahum bi ihsan, maksudio yake ikiwa ni hao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba na wale wote waliofuata wao na kuandamana nao kwa wema. Kwa hakika tuko katika zama ambazo muda mwingi tunahitaji kunasihiana na kuelekezana, na baada ya hapo watu kusimama imara katika zama hizi ambazo tazaza alqulub, nyoyo zimekuwa zikiweweseka kutokana na qila wa qal, maneno kuwa ni mengi, watu wanasema mengi mno, kuanzia katika dini, hivyo hivyo katika mambo ya kijamii watu wamekuwa ni wasemaji mno, hivyo hivyo katika mambo ya kisiasa wa mashaba dhalika. Sasa kipindi hiki kimekuwa ni kipindi muhimu mno, na hasa kwa shababu kuwa nasaha na kuimarishwa katika dini yao na kubakia katika msimamo, kubakia katika heshima na adab na uungwana na mienendo iliyokuwa mema, kama vile ambavyo tuliofundishwa na dini yetu. Lakini kubwa katika hayo, tuiangalie hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba kwa wameketi huku wameegemea, akawaambia, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, nikufahamisheni katika hali ya kuwatahadharisha juu ya madhambi makubwa mno. Madhambi kama madhambi imegawanyika, kuna madhambi madogo na madhambi makubwa, na amekwenda kombo yule ambaye anayo yachanganya madhambi kwa yote ya aina moja. La, madhambi imegawanyika, kuna kabair dhunub wa saghairi dhunub, kuna madhambi makubwa na madhambi madogo, na mengi katika madhambi madogo yanafutwa baina ya ibada na ibada, mfano sala na sala, udhu au almashi ila almasjid wa ghairi dhalika min al-a'mali saliha. Na makubwa haya yanahitaji taubatun nasuha, toba ya kweli kabisa iliyoambatana na masharti yake. Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia hivyo alivyowaambia, faqalu bala ya Rasulullah, kama kawaida ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, akawaambia sawa, ndiyo ewe mjumbe wa Allah, ambao masahaba wao walikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawamwiti kwa jina lake, walikuwa wao hawamwiti kwa jina lake, bali humwita ya Rasulullah. Ukiona kwamba kuna mtu kamwita kwa jina lake, labda huyo anakuwa sio muumini au sio Muislamu, labda alikuja mtu au bedui alitoka alikotoka huko ambaye hajapata kujua zile ahkami na adabu lislamia, ndio akamnadi bwana Mtume sallam kwa jina lake. Lakini as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim kwamba wao walikuwa wamwiti kwa jina, kama vile vile Qur'ani kwamba haikumwita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa jina lake moja kwa moja, ya ayuha nabii, kimwita nabii. Kwa masahaba wakamwambia bala ya Rasulullah, faqal al-ishraku billah. Sallama La mwanzo alaambia kwamba katika akbarul kabair, kubwa kabisa, yani hili ndiyo dhambi mama, dhambi kubwa mno ni al-ishraku billahi, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwa kuabudia kingine, kuabudia kitu kingine ambacho si Allah, ambayo hii ni jambo la shirki, ni kumshirikisha Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kumwabudia yeye, na likiwa ndio gharadhi kubwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba kuumbwa kwetu sisi hapa pamoja na majini kule duniani, gharadhi kubwa ni kumwabudia yeye. Sasa shirki ni kwenda kinyume na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, yani yale malengo ya Allah yaliyopelekea akawaumba wanadamu na kuwaumba majini, ikawa mtu sasa yeye anaenda kinyume na malengo yale. Kwa hili ni jambo lilokuwa kubwa mno, ashirku billah. Na mitume wote alayhi salatu wassalam wametumwa min laduni Nuh ila nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja kauli mbiu yao yote ani ibudullaha wajitanibu taghut. Kauli mbiu ya mitume wote toka kale huko, kwamba akiwaambia wale watu wao waliotumwa kwao kwamba muabuduni Allah na mjiepushe kuabudia asiyekuwa Allah, at-taghut, asiyekuwa Allah, kwamba kullu ma ubida min ghairi llahi au min duni llahi. Taghut ni kila kile ambacho kinachoabudiwa basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa manabii wamekuja kuwaambia watu wao maneno hayo kwamba ani'budu Allah, muabuduni Allah, jitanibu, jiepusheni na ushirikina, kwa sababu ushirikina ni nini? Ni min akbaril kabair, kadhambi zilizokuwa kubwa mno. Luqman alayhi salam akimwambia mwanawe, ya bunayya la tushriki billah, kwamba ewe mwanangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya shirki la dhulmun adhim, ni dhulma iliyokuwa kubwa mno. Kama kuna dhulma duniani, dhulma kubwa mno ni dhulma ya ni ile kufanya shirki, kumshirikisha Allah, kuabudia asiyekuwa Allah, au mtu akaabudia Allah na akaabudia kingine, kwamba hapa anakuwa mtu huyu amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, migogoro na changamoto alizokabiliana nazo kutoka kwa kufaru Quraishi ilikuwa ni kwa sababu hii, alipoambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun, ya kwamba semeni hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, nyie mtafaulu katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Hapa ndipo lipoanza mgogoro mkubwa mno. Mtume salama akakabiliana na mgogoro huo ndani ya miaka 13 ya mwanzo ndani ya Maka, hivyo hivyo miaka 10 ya utume wake baadaye ndani ya Madina, kwamba shida ilikuwa kuwaambia acheni kuabudia masanamu, acheni kuabudia mizimu, acheni kuabudia mawe, wala kuabudia makaburi ya watu wema, kuabudia watu wema au kuabudia manabii wale waliotangulia. Ama mambo haya yalikuwa yameenea zama hizo na baadhi bado yapo mpaka leo. Na la kusikitisha kubwa ni kwamba kuna baadhi ya alladhina yantasibuna ila alislam, lakini wao wakawa sasa bado wanaendelea na mambo yao ya jahilia ya kufuru wa shirki. Mtu atakuwa Muislam lakini nyumbani kwake upenuni kule mwa nyumba akawa na kibanda cha kinyamkera, kibanda cha matambiko. Yakipata yale anayoona yeye kama ni matatizo makubwa, basi urejea katika vibanda vile, akaomba kupitia hiyo mizimu au makaburi kwa wale ambao wanaitwa masharifu labda, au ndio manabii, au kwa wale ambao kama ni watu wema, mashekha, mashaba dhalika. Ikawa sasa mtu aenda kuwaomba ili wao wawe ni wasait bainahu wa baina Allahi tabaraka wa taala, wawe ni wakatikati kati yake na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ud'uni astajib lakum, kwamba nyinyi niombeni mimi nitakujibuni. Sawa. Lakini huu ni mtihani ambao umma umegubikwa, na utaona kwamba dini yetu Imelipa jambo la kukemea shirki na kuamrisha tauhidi kipaumbele mno, kutokana na hatari iliyopo katika jambo hili la shirki na umuhimu uliopo katika masala mazima ya ifradullahi tabaraka wa taala. Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuambia maneno haya kwamba al-ishraku billah min akbaril kabair, kisha akaambia wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye ametuumba. Allah subhanahu wa ta'ala aujadana min al-adam, yeye ndiye aliyetuumba baada ya kwamba hatukuwepo katika ulimwengu. Sehemu nyingine anasema ya kwamba hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, kwamba ilipita kwa mtu muda mrefu mno, miaka mingi mno, karne nyingi mno, lakini mtu kama mtu hakuwa ni mwenye kutajwa katika mgongo wa ardhi. Viumbe hai vingine vipo, mbingu na ardhi zipo, jua na mwezi inaendelea na utaratibu wake alioweka Allah subhanahu wa ta'ala kama kawaida, kiendelea kama kawaida, lakini mtu kama mtu hakuwepo katika ardhi mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipokadiria, alipoamua kumuumba baba yetu kisha mama yetu Hawa alayhi assalam, kisha baadaye ndio kaanza uzao kwa wao, ambaye mwanzo huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo ni lile lile kwamba lengo ni kwa ajili ya ibada. Kisha baada ya ule uzao sasa akajalia Allah subhanahu wa ta'ala watu wanapitia kwa watu wengine. Kwa hiyo watu wanapitia kwa wazazi wao ambao wao sasa wanakuwa ni watoto, kisha na wale wanakuwa ni wazazi. Kwa hiyo wazazi hawa wana nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu, na Uislamu umehimiza ihsan na kuwajibisha kuwatii wazazi wawili fil ma'rufi. Mzazi wako yeye Allah amejalia kwa sababu wewe ya kuja duniani. Kwa anatakiwa mzazi wako umtii mzazi wako, umsikilize mzazi wako fil ma'ruf, na hivyo hivyo wala usimjeurie wala usimuasi mzazi wako. Sasa haya yanaweza kuwa katika jamii yakawa ni ya kawaida, lakini kubwa lililopo katika miji mikubwa kama hii, watu wametoka maeneo ya vijijini, wametoka wilaya za jirani au mikoa, wameacha wazazi wao maeneo hayo katika miji yao au vijiji vyao. Basi watu wakiingia mjini hapa, kila mtu amemsahau mzazi wake, hana habari mtu na mzazi wake aliyakuwa yeye ana familia yake, kana na watoto na mke au wake, lakini wazazi wake amewapa mgongo. Itokee labda kwa mwaka mara moja ataenda kutembea, hajui wazazi wake wanaishi vipi, umri wao walipofikia, ile nguvu kama ya kwenda shamba au ya kufanya biashara au ya kwamba ya kuajiriwa, kama nguvu ile ishaondoka, ima wamekuwa wastafa, wako nyumbani wanahangaika katika hali ya maisha. Lakini vijana wako mijini, wao hawakumbuki wazazi wao, wao wanaangalia familia zao, kwamba hii min nawi min anwa'i al-uquqi biwalidaini, ni katika aina za kwenda kinyume na wazazi wawili, kwamba wazazi hawa inatakiwa sisi tuwaangalie wazazi wetu kama vile ambavyo tunavyoangalia watoto wetu. Huu ni mwezi wa Januari, mwezi wa Januari huu ambao tuliokuwa nao, pilika pilika zitaanza sasa hivi za kuwaandaa watoto kwa ajili ya kwenda skuli. Baada ya muda tena tutaanza pilika pilika za kuandaa watoto kwa ajili ya sikukuu baada ya kupita mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao wazazi wanahangaika, wanakopa huku na kule kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto zao wanaenda shule, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto zao itakuja sikukuu watacheza sikukuu katika hali ya furaha. Lakini hakuna anayekumbuka wazazi wangu wako katika hali gani muda huu, wazazi wangu maisha yao yakoje, mwezi huu wazazi wangu, je, katika mwezi huu wazazi hawa wana uhakika wao wa chakula chao cha mwezi mzima au cha wiki nzima?
Au cha juma moja au cha siku moja, wakaua nao. Hakuna mtu ambaye anafikiria kuwafikiria wazazi wake. Kwa hili haya ni makosa, huku ni kwenda kinyume na wazazi. Angalia wazazi, angalia leo wale wazazi watolea mfano kwamba Januari imefika, watu wanaanza kuhangaika maandalizi ya watoto kwa ajili ya kurudi mashuleni. Basi hivyo unavyofanya ndivyo walivyokuwa wazazi wako wakikufanyia wewe, kukupeleka shule, kukupeleka madrasa, ukiingia Januari kuhangaika, mwezi wa Ramadhani unapokaribia kuisha kuhangaika namna gani wewe utapata viatu, utapata mavazi mazuri, utafurahi, utasherehekea na wenzio mtaani. Walikuwa katika hali hiyo. Lakini leo kwamba muda ule umetoa mkono, maungo yao yamekuwa dhaifu, hawawezi tena kurejea katika pilika pilika zao. Ni nani sasa kwa kujivunia? Wao wanajivunia kwako wewe, wale watoto zao ndio wanataka wao waangalie wazazi wao. Sasa kuwatelekeza wazazi na kuwasahau wazazi, haya ni maasi min akbaril kabair, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Ikiwa tunampokesha Allah subhanahu wa ta'ala, basi baada ya hapo hivyo hivyo kuwaangalia na kufanya ihsani wazazi wetu wawili. Aya ni nyingi na maelezo ni mengi ya Mtume sallama, hakadha alulama wakielezea hivyo hivyo, almuslihun wakielezea nafasi za wazazi. Tusubiri wazazi waje wajengewe yale majumba ya kwenda kuwaweka watu wazima, majumba ya wazee. Iweje kwamba wazazi wetu waende katika majumba ya wazee hali ya kuwa sisi wenyewe tupo? Kwa hiyo Allah, ndugu zangu, kuangalia wazazi wetu wawili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana muttakian fajalasa, alikuwa ameegemea katika anasema maneno haya, kisha akakaa sawa sawa, akasema wa qaulu zur wa shahadatu zur, fakana yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, na katika madhambi yaliyokuwa makubwa ni qaulu zur, ni maneno ya kutunga, ni maneno ya uongo, wa shahadat au shahadatu zur, au ushahidi wa uongo, kwamba mtu akatoa ushahidi katika jambo fulani hali ya kuwa yeye anajua huu ni uongo, si ukweli. Kwa hiyo hili Mtume salama alikuwa wakati anazungumza yale ya mwanzo ameegemea hivi, basi akaketi sawa sawa, akawa anakariri kariri, kwa maana anarejea rejea akisema wa qaulu zur wa shahadatu zur, akikariri kariri mpaka maswahaba anasema tukaanza kusema tukiambiana pole pole tushaelewa, basi nyamaza. Mtume anamuonea huruma, maana yake katika hali ile shafaka wa rifqa linabii sallallahu alaihi wasallam, kumuonea huruma Mtume sasa jinsi amelikazia lile jambo, kuonesha kwamba ili jambo ni katika mambo ya hatari mno. Hivyo hivyo katika mambo ya kijamii jambo ni hatari, qaulu zur wa shahadatu zur, maneno ya uongo na ushahidi wa uongo. Sasa katika maneno haya ya uongo leo katika wakati wetu tuliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala ameneemesha mwanadamu katika zama hizi. Tuna simu hizi, ndani ya simu kuna mitandao ya kijamii ambapo watu tunawasiliana hivyo hivyo, tuna yale kumbi zile, yale magrupu na kadha. Leo watu waliokuwa mbali wanapata taarifa za maeneo mengine ya majumbani mwao na kadha kupitia magrupu yale, ima ya familia, ima kadha. Almuhimu mitandao ya kijamii kama inavyojulikana. Sasa kuna baadhi ya watu wametumia mitandao hii, wanaitumia mitandao hii katika hali ya uongo na ulaghai, si hivyo, na kuhamasisha uovu na maasi, na si hivyo tu, bali na wengine kuhamasisha vurugu na fujo katika jamii. Hivyo hivyo maneno ya uongo. Leo hii imefikia mtu anaweza akabandikwa imam, mtu fulani tu, watu hawamjui ni nani, kajiweka jina pale, jina ambalo maana yake anaijua mwenyewe, jina la kutunga ameliweka pale, kisha anaweza akamtuhumu imamu wa msikiti fulani kwamba imamu huyu kadha, alafu wale watu kwa sababu zile simu wanazo wakachukua na wao wakaamini hapo hapo. Ukutana na mtu hivi, imamu bwana, imamu hivi, kwani imetoka wapi haya? Kumbe bwana katika mtandao huko kuna mtu fulani huko kasema, yekazusha uongo, na watu na wale watu ambao wanatarajiwa kwamba ndio watu wema wanaukubali ule uongo, wanaanza kuueneza kwa kutumia lugha eti bwana, eti nasikia, yaani ndo anasambaza hivyo ile fahisha Ndio na ule uovu na ule uongo ndio ile eti, yani anataka kujiwekea kizuizi kwamba mimi sijasema isipokuwa nimeuliza eti. Almuhimu kwamba neno eti cha kwa ni alama tu, lakini ni katika njia za kueneza ule uongo. Aliyakuwa sisi sheria imetuwekea namna ya kwamba injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, kwamba mtu anapokujieni mtu na habari mtu muovu, basi zithibitisheni hizo habari. Katika Uislamu naangalia kwanza habari inapoletwa, kwa tunaangalia yule mtoa habari ni nani, ana sifa gani yule mtoa habari. Je, ni Muislamu? Muislamu. Je, ni aqil? Kwa maana ikiwa akuwa Muislamu, hapana, habari hizi tuchukue hizi habari kwa mtu namna hii. Huyu mtu ni aqil? Je, ana akili timamu? Ikitoka habari kwa matuhu mwehu chizi, mtu fedhuli fulani, Je, mtu huyu ni mwadilifu? Ana adala? Kwamba ikitoka kwa mtu ambaye fasiqun, mtu fasik, mtu muovu, hatuchukui. Na huenda akasema habari zinaweza zikawa ni sahihi, lakini kwa ile sifa aliyokuwa nayo habari yake inaachwa. Bora habari hii ipite kwa mtu mwingine ambaye mwenye sifa na vigezo. Sasa leo zile habari zinazokubalika na jamii ni habari ambazo wengine wanajulikana kabisa kwamba huyu hana sifa yoyote wala kigezo. Mwingine pale alipo kwamba mtu huyo kwamba hana stara, yuko tupu, hajavaa. Mfano hapa mtu kavaa kaptula, basi anasema sasa tayari ile sifa tayari ishafanya nini? Huyu ni asi fasiko, lakini habari yake itachukuliwa na mtu yuko tayari kuifanyia kazi na akabishana katika vigenge vya kasusu na kahawa, kabishana kweli kweli. Hizi habari nani alisema? Sio hivyo tu habari hivi, naangalia je, mtu huyu ana ule udhibiti? Sawa, adhabtu, ambaye ana udhibiti au mtu tu. Kwa haya yanatakiwa yazingatiwe katika hizi habari. Afu wakati huo inawezekana kwamba mtu huyo ana sifa zote, mtu huyo ana sifa zote kwamba ni Muislamu, sawa, Muislamu safi mashallah, kwamba mtu huyu ni mwadilifu tunavyomjua taban, sisi mfahamiana vile vile amesalimika min khawari min murua, sio fasiki, sio kadha. Lakini habari hii anayomtuhumu huyu anamtuhumu vipi? Inakuwaje anamtuhumu? Je, ni kwa utaratibu? Je, kwa tuhuma hizi alizopeleka kwa yule au kwa wale, sheria inasemaje? Huenda kwa habari hiyo aloituhumu na kuitoa, huenda hapo hapo licha na hizi sifa zote zotimia, kwa kutoa habari hiyo ikawa ndiyo sababu ya yeye kuporomoka uadilifu wake. Kwa maana swala la mapokezi ya habari katika Uislamu, alulama wamelizingatia kwa kiasi kikubwa mno. Usione habari wewe kama utapata habari ukaipokea ukaanza kuieneza, la, basi la akali uiangalie, baadaye wewe uipuuze. Ni ngapi katika habari leo zinatolewa fanya kwa zinakuwa si sahihi? Mfano leo imetokea fujo hapa nyuma katika nchi, watu wametoka wameenda kuchoma mali za watu, kwa bwana wamechoma mali za watu, magari ya watu, kwa sababu magari haya fulani, alafu inakuja kuthibitika haya sio yake, watu wamechoma vituo vya mafuta hivyo fulani. Tufahamiana, angalia mambo ya uongo na watu wanavyobeba uongo. Imekuja kuthibitika, mbona sio vya kwake? Mbona usajili wa serikali unaonyesha kwamba huyo mtu anayetuhumiwa kwamba hayumo, imekuwaje? Uislamu haya mambo tayari ulishayazungumza na kutahadharisha na kuwataka Waislamu wakae sawa sawa, waachane na habari za uvumi na uzushi. Zaidi ya hapo kwamba mtu kama atakuwa yeye anatembea na habari za uvumi na uzushi kutoka kwa watu almajhulin, watu wasiojulikana, kutoka kwa mafusaq, kutoka kwa watu waovu, kutoka kwa usat, watu maasi, kutoka kwa munafiqin, kutoka kwa watu wanafiki au kufar au alyahud an-nasara, basi afahamu kwamba mtu huyo yeye anajibebesha ugonjwa katika nini? Anajibebesha ugonjwa katika nafsi yake. Anaingia kule kutahadharisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema wa qawlu zur wa shahadatu zur, katika min akbar al-kaba'ir ni maneno ya uongo, maneno ya uzushi, na ushahidi wa uongo, ushahidi wa uzushi kwa mtu kutunga ni katika madhambi makubwa. Kwa tujiepushe na haya. Hizi neema ambazo tuko nazo zisitupelekee kuingia katika hilaki, kuingia katika kuangamia, bali hizi neema Tulizokuwa nazo zitusaidie sisi katika taa ya kumtia Allah subhanahu wa ta'ala, katika mutabaati rasuli alayhi salatu wassalam, katika tamasuki bidinina, katika kushikamana na dini yetu kupitia kwa adduati wal ulama min ahli sunnati wal jamaa. Almuhim, wakati ni wakati, kwamba wakati huu ni wakati wa dhuhuri. Basi ilikuwa biikhtisari wa hadithi hii, tusameheane kwamba tumerefusha kidogo, imamu tumerefusha, lakini tusameheane kwa haya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Naam.